Hii si ya kusahau.
Wasemaje?
Hii si ya kusahau.
Kareke
Hii si ya kusahau.
Tunayempigia simu siku ya leo
Anaitwa Felix from Makueni.
Anasema alienda kujaza ID.
Kwenda cyber akapatana na head teacher aliyemfundisha primary school. And he insisted niende Nairobi hiyo siku jioni nijazie ID huko ndio wapange vile nitaenda college.
Hey.
I tell you it was a game changer.
Felix, Mambo vipi?
Hello. Yes. Poa sana Billy Mia.
Uko aje?
Niko fiti bro.
Mwanzo asante sana kutegea Radio 47 maskani bro.
Ah, karibu karibu.
Unasema uko na hii si ya kusahau.
Yeah, niko nayo bro.
Tupe tufe.
Okay, mimi najua okay, mimi ni Mjaluo kwanza.
Felix to Makueni, Makueni timango.
Makueni tich ba.
Oh, igo matich janta janta.
Koni en mana janta janta bana.
Omena to Raila gini pani okawe koso kodhi yude.
Andagba ye jamaa mpaka mshangae mumu. Nagba iye.
Okawe.
Ma wasekawo.
Gini wasekawo donge.
Jajiburi cha oseluor.
O bwana president anachiel kende Raila Amolo Odinga.
Donge.
Pigo tena zaidi. Ehe.
Koro notimore kama ba.
Ehe.
Okay, ni after form 4 nilienda kujaza ID.
Ehe.
Unanipata?
Vizuri.
Tunakupata poa sana.
Ya, nilienda kujaza ID huko kwa hiyo center yenye karibu na kwetu, huyo ka administration center yenye karibu na kwetu.
Eh.
So venye nilifika huko akajaribu fingerprint zangu, ai bro, haikuwa inaonyesha kitu.
Ulipiga mjengo sana.
Nilikuwa natafuta do bana.
Ehe.
So venye kwa harakati za kunini wakaniambia we rudi nyumbani upake pake Vaseline
Ehe.
ndio at least zimeemee, alafu tena urudi.
Zinaishaga kwani?
Ziliisha, nilichapa mjengo man.
Ehe.
Nilikuwa natafuta do bwana, nikachapa mjengo, nilichapa mjengo, nitafuta pesa, ai fingerprints zikapotea.
Kwani walikuwa wanatumia vidole zako kama sandpaper?
Si ndio hiyo sasa?
Ehe.
Ai, walinituma nirudi nyumbani kwanza zikimeamea ndio nirudi tena nione kama nitafanikiwa.
Pake pake mafuta.
Sasa mimi kutoka pale hivyo kweli nikasema acha nipitie hapa cyber nione kama nitacheki nipate kama naweza angalia hizi courses ziko online kama naweza apply. Kwenda huko nikapata na mwalimu wangu yule wa Raima, yule alikonga head teacher.
Naam.
Akaniuliza, ai kijana, uko aje? Nikamwambia mimi niko poa. Uliperform aje huko mbeleni? Naona primary ulikuwa sawa, secondary ulikuwa aje? Nikamwambia mwalimu, nini nilipata hii, ninatafuta course yenye nitafanya. Akaniambia hata nilikuwa natafuta vijana kama wewe sasa.
Ehe.
Akaniambia kuna rafiki yangu ako Nairobi,
Ehe.
we fanya mpango, nataka hata utravel leo jioni
Ehe.
uende ujazie hata hiyo mambo ya ID, achana na mambo ya ID ya hapa, ende ujazie huko Nairobi.
Ehe.
Mimi sasa unajua sikuwa nimeenda Nairobi mara ya kwanza, Nilikuwa naona Mara yangu ya kwanza kabisa.
Ilikuwa ndio mara yako ya kwanza kabisa. Ehe.
Akaniambia we kila kitu wache, fare nitakupea, panga safari leo hadi Nairobi.
Ukapanga safari.
Nikapanga safari bro.
Ehe.
Kufika Nairobi pale hivyo nilishuka hapo nini hapo Muthurwa.
Ehe.
Huyo best huyo nini sasa naweza nilikuwa namuita tu uncle though si mimi sikuwa namjua.
Naam.
Akaambia akatuma mtu akakuja akanichukua akanipeleka nikaenda kwake Ruai. Kwenda huko tukashughulika shughulika, kesho yake akanipeleka hii nini ya Ruai hii inaitwa aje hapa Ruai kwa police station hii ya Ruai. Tukaenda nikajazia ID huko.
Okay.
Sasa huko ndio niambia sasa wewe hakuna haja ya kurudi nyumbani juu unaona ni kama ulikuwa umezoea hii kazi ya mjengo hii.
Eh. Ehe.
Hapa Ruai hizi nyumba zinajengwa mingi mingi, wewe usirudi nyumbani, kaa tu hapa utakuwa na chapa hivyo na pesa inaingia.
Haki ya Mungu. Vidole zilikuwa sawa lakini.
Yeah, huko mbele by the way zilisoma zikakuwa sawa.
Unasema Mungu anakunyanyua mahali huko anakupeleka kwengine, lakini maisha anakupatia ile ile ilikuwa huko nyuma.
Bado ni ile ile tu.
Ehe.
Sasa nilichapa huko karibu mwezi mzima.
Ehe.
Nikanunua ka smartphone yangu.
Ehe.
Ah, nikamwambia sasa mimi nataka kurudi nyumbani.
Eh.
Nione kama naweza pata hata shule hivi nifunze, ndio nikingojea hiyo mambo ya kuapply mambo ya shule hiyo ikizana, ndio nitarudi Nairobi tena.
Naam.
Ndio.
Na ilikuwa hivyo bro, niliapply mambo ya shule baadaye nika graduate 2019.
Okay.
Mhm.
Sasa mimi ni surveyor huku Makueni.
Wow.
Nice.
Wow.
Nice. Nice.
Nasukuma kama mnaweza, I'm now a surveyor.
You are now a surveyor.
Kama mnaweza kuwa mnajua Thwake Dam.
Mm.
Yeah, mimi ni surveyor Thwake Dam.
Manomita dua.
En kama ba.
Manoma. Noma sana.
Hey. Sasa huyu headmaster wa Raimo unamshukuru mpaka leo.
Namshukuru hata alikuwa na hii sherehe yake ya mwisho around last year, last month, last December ya
Ya retirement.
Eh.
Eh.
retirement.
Eh.
Eh.
Ni vile siku manage kufika, lakini nilimsukumia ka kitu, namshukuru hadi wa leo.
Omera ni oradi
No na alufu gimia beach bar.
1,500.
Gimia.
Mwanangu alimtumia 15,000, alimtumia 1500.
Angalia, iko sawa. Kuna wengine wetu tumesikwa mkono na watu hapa nje
Eh,
Na hatujaitumia kitu.
na hatujawahi regeza shukrani na tunahisi tu.
ah, siwezi nikasahau mahali nimetoka bro.
Pigo tena zaidi boss. That's a beautiful story bro.
Amazing stuff.
Eh, sali.
Una family saizi?
Ah, niko na familia huku Makueni, nimepata kanyamkamba hivi.
Wewe!
Umepata yelo yelo.
Hey!
Great stuff.
Huyu arudi nyumbani bro.
Angalia.
Ai, hey, eh,
Angalia. Usijaribu kurudi.
Eh.
Na mtu asikwambie eti lazima utafute mjaluo ndio uoe nyumbani.
Eh.
eh.
Wanakuaga kitu inaitwaje?
Edek, walikuwa na edek.
Wanakuaga na headache, headache, headache.
Wigi tek thoroughly.
Wigi take.
Wigi tek sawa sawa ba.
Bro, shukrani sana kushare story yako nasi mazee.
Sawa, sinaweza gotea wawili bro.
Wagotee mwanangu.
Baba wagotee, wagotee mwanangu.
Sawa, kwanza nagotea mke wangu anaitwa Karo
Mhm.
Ehe.
akiwa huko Makueni bado kwa nyumba, bado niko job, nikifika huko tutapatana na yeye.
Na,
Ehe.
au sio?
Eh, kwa nagotea mamangu akiwa huko nyumbani huko Homa Bay.
Naam. Pigo tena zaidi.
Kwa tapki.
Huko kwa Tafki sasa.
Ehe.
Ah, hizo zimetosha bro, mama na bibi tosha.
Sawa.
Wazi.
Apigo tena zaidi. Shukrani sana bosi wangu.
Erokamano.
Poa poa, karibu bro.
E bwana, ukipata mahali.
Wow. Ndugu yangu njoo tukulipe.
Na hii.
Eh.
Jamani, si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.